Jambo wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi maalumu cha Karibu Katibu. Karibu Katibu katika kituo cha Kwarara ambacho kwa kifupi kinaitwa Kwarara Media Education Center au KMEC. Umetembelea baadhi ya sehemu ya kituo hichi. Tueleze nini ulichokiona na unatueleza nini
Asante Bwana Bello, nimepata fursa adhimu leo kutembea katika kituo cha habari katika elimu ambacho nimekuwa nikikisikia kwa muda mrefu.
habari katika elimu.
Ziara hii ilikuwa fupi, lakini ilikuwa ina manufaa makubwa katika kujifunza.
Ndio.
Kujifunza nini Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na wahisani wetu tumeandaa kituo hiki ambacho madhumuni yake ni kutoa elimu kupitia katika redio na television.
Sasa.
Ni kituo cha msingi sana katika mnasaba wa elimu inavyoendeleza, tunavyoendeleza sasa hivi hapa Zanzibar. Maana yake tunatoka kidogo kidogo kutoka kwenye vitabu, kutoka kwa madarasa, tunakwenda kuna kwa mitandao.
Ndio. Yes.
Na mitandao haianzii tu kwenye website, lakini tunaanza kuna kwa redio, tunakwenda kwenye TV, na hatimaye tutakuwa na vipindi ambavyo vitakuwa katika websites.
Ndio.
Mipango iko mingi, lakini mipango yetu ya baadaye haiwezi kuacha yale ambayo tumesha yapitia.
Ndio.
Mojawapo ni hiki kituo.
Ndio.
Kituo kizuri, na niseme kwamba tuna watu mahiri, manake nimejifunza kwa kuona jinsi ambavyo kazi inafanywa.
Asante.
Niwape pongezi wote kadri inavyowezekana kwamba mnafanya kazi nzuri.
Asante. Asante.
Nimeona vipindi ambavyo mnarekodi, nimeona ushiriki wa watoto, nimeona vipindi ambavyo vinafanyika nje ya studio.
Yeah.
Hii ni kuonyesha kwamba watu wana uweledi, watu wanajua wanafanya kitu gani, na unapokuwa huoni huwezi uka appreciate kazi inafanywa. Na ndio maana nikafanya ziara hii nipate kuona na kujifunza. Niwapongezeni sana kwa kazi nzuri.
Asante.
Msiwe kama wagema, endeleeni kufanya kazi nzuri kwa sababu jamii inahitaji vitu kama hivi.
Tukatia. Sasa.
Na nilikuuliza wakati ule jinsi gani jamii inapokea hivi vipindi, na mmeniambia kwamba vinapokelewa positively katika baadhi ya maeneo.
Yes. Yeah.
Basi tuongezeni nguvu yale maeneo ambayo hayajapendwa, basi yapendwe, kwa sababu mwisho wa siku ni njia moja ya msingi sana ya kujifunza.
Ndio.
Na jingine ambalo muhimu nilijifunza kwenu kwamba vipindi vinauzwa.
Ndio.
Tujitahidi kuongeza bidii viuzike vipindi, si kwa sababu ya pesa, hapana, ni kwa sababu ya kwamba tunatengeneza mazingira ya watu kujifunza kwa wakati wao binafsi.
Ndio. Ndio. Sasa.
Unapouza kipindi, maana mtu anaweza kujifunza kwa wakati wake binafsi.
Ndio.
Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi na nadhani yanatakiwa yaendelezwe.
Asante. Kutokana na nafasi yako ni umechaguliwa ili kumsaidia rais katika haya majukumu ya kuiendesha nchi. Unamweleza nini rais kama utapata nafasi ya kwenda kumweleza kuhusu mambo ya elimu, hasa kuhusu hichi kituo chetu?
Rais nitamwambia kwamba kwanza kanipa jukumu la kuangalia uwezekano wa mageuzi katika sekta ya elimu.
Yes.
Mageuzi haya yashafanywa, mimi nimeyakuta.
Ndio.
Ni kwangu mimi ni kuyaendeleza mageuzi kama haya ambayo yana mnasaba wa kubadilisha utaratibu wa kusoma.
Ndio. Yes.
Duniani watu wasoma online.
Yes.
Najua ni level ya juu. Lakini hata pale ambapo itawezekana watu kusoma nyumbani katika level ya kawaida, basi pia ni swala la msingi sana. Vitu kama hivi vinapaswa viendelezwe. Kwa hiyo cha kumwambia rais kwamba tumeanza safari yetu ya kudigitalize elimu kupitia kituo hiki, na kwamba tutafanya juhudi za ziada kuona kwamba tunapanua wigo wa elimu ya aina hii.
Ndio. Asante. Mimi nimpongeze mkurugenzi wetu kwa namna anavyolishughulikia hili swali mpaka tukaweza kuzalisha kama hivyo vipindi ulivyoviona, kwa sababu ni chini ya usimamizi wake. Kwa hiyo umepata mkurugenzi mzuri. Ingelikuwa pa kupiga makofi ningekwambia upige makofi, lakini kwa sasa hivi usipige. Lakini pia unawaeleza nini wafadhili wetu waliofadhili hichi kituo pamoja na programs ambazo tunaendelea nazo?
Katika maendeleo ya nchi zinazoendelea, Huwa tunashindwa kufanya kila kitu ambacho tunakihitaji
Yes.
kwa maana mbili. Moja, upeo mdogo wa kuona pale ambapo wenzetu tumefika.
Hebu rudia hapo kidogo.
Upeo mdogo wa kuona pale ambapo wenzetu tumefika, kwa maana technology.
Yes.
Wao wako mbali katika technology. Sisi kuna wakati hata kujua nini kinafanyika duniani hatuwezi kujua.
Yeah, okay.
Kwa hiyo moja, wanatusaidia mawazo kwamba mngefanya hivi mngefanikiwa mpaka pale.
Ndio.
Hiyo la mwanzo.
Ndio.
Lakini la pili, pale tunafikaje?
Ndio.
Wao wana vitu viwili vya msingi. Moja, wana technology, wana watendaji au watu ambao wana uwezo ule, lakini la pili ni uwezo wa kifedha.
Ndio.
Sasa hiki kituo ni sehemu moja ya kuonyeshwa kwamba tungeweza kutoa elimu kwa njia hii. Kwanza tumeonyeshwa njia hii, ndio njia ya kupita. Lakini la pili, hatukuweza wenyewe kufika hapa. Kwa hiyo umeshika mkono mpaka ukatufikisha hapa. Maana yake ni kwamba tumejifunza mambo mawili. Moja, jinsi ya kutoa; pili, kuandaa watu kwa ajili ya shughuli hizi. Kwa hiyo iliyobakia ni serikali kuongeza nguvu sasa katika maeneo ambayo yana mnasaba na mambo kama haya. Haya ni madogo, makubwa zaidi yanakuja, na kwa kawaida yangu wasipendi kutoa ahadi, lakini niseme tu kwamba mema ambayo rais ameyategemea, mimi niko njiani kuyatekeleza.
Ndio. Ndio. Nipe mkono kwanza kwa hilo. Na swala la mwisho, na maswala mawili ya mwisho, A na B. Swala la mwisho A, ukipata nafasi labda kwenda nje ya Tanzania, utawaeleza nini au pengine kama umepata mwaliko au vyovyote, utawaeleza nini kuhusu hichi kituo hao watu ambao pengine watakualika?
Unajua, unaweza kueleza kitu ukaonekana kwamba uko hatua chini sana.
Ndio.
Cha msingi ni kwamba tumeanza. Huwezi kujisifia wakati wenzio huwajua na kitu gani.
Ndio. Yes.
Unifahamu eh?
Ndio.
Ni sawa sawa na mtu ambaye ameshafanya mazoezi ya kuinua vyuma, akashitunisha misuli, alafu unakwenda na kifua chako hicho unataka kushindana naye. Swala la kuzungumza. Swala la msingi kwangu mimi ni kwamba tunawezaje kuwafikia wao.
Ndio. Okay.
Si tuko hapa, inawezekana katika ngazi tu, katika ngazi ya pili, ya tatu, wenzetu wako ngazi ya 10.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi kama serikali tutafikaje kule? Ndio swala ambalo mimi litakuwa kwangu la msingi.
Ndio.
Lakini naambia nini mimi sitawaambia kitu kwa sababu siwajui wao wana kitu gani. Pale nitakapojua na kitu gani, nitawaambia jamani, basi tusaidie na sisi tufike pale. Kwa hiyo ambacho naweza nikasema kuhusiana na hatua hii.
Asante. Tunajivunia kuwa na katibu kama wewe kutokana na maneno yako tu mazuri. Lakini kwa kumalizia niseme kwamba hichi kituo hatujafanya research ya kutosha, lakini tunaambiwa kwa Afrika Mashariki ndo pekee Wizara ya Elimu kuwa na kituo kama hichi. Sasa we have to feel proud of ourselves. Tupe maoni yako kwa kumalizia.
Zanzibar tuna mnasaba wa kuanza vitu vingi, lakini si vitu vingi Zanzibar tunaweza tukaviendeleza vikafikia hatua ya kusifiwa.
Ndio. Ndio.
Sasa kama ni kituo cha mwanzo East Africa
Ndio.
ni hatua,
Sawa sawa.
lakini tumejipanga vipi hatua hii iweze kutuletea sifa?
Ndio. Ndio.
Mfano mdogo ambao tunao sisi, tumeanza TV mapema tu, lakini waliokuja washatupita.
Ndio.
Hili hatuwezi kulikataa, ukweli hauwezi kufichwa.
Ndio. Ndio.
Sasa tunafanya nini ili tusirudi nyuma? Tufanya nini tusisimame hapa tuliposimama sasa hivi? Haya ni masuala kwamba mimi na nyie pamoja, nyie ndio katika field, mimi kazi yangu kutafuta means ili haya yafanikiwe.
Okay.
Sasa kufanya kuwa mwanzo si sifa.
Ndio. Okay.
Sifa kuweza kuprogress kwa vipindi ambavyo wenzetu wamefanya. Mfano, kila baada ya miaka mitatu tunabadilisha mfano technology, yale mafanikio.
Yeah.
Lakini tukabaki na technology ile ile ambayo tumeanzishwa, haisi mafanikio. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu kuangalia tunawezaje kuprogress bila kupoteza muda.
Yeah.
Manake kama tuta change hapa tulipo baada ya miaka 10 utatupita.
Ndio. Ndio.
Lakini kama tuta change kila baada ya miaka miwili miwili, ina maana tuna progress with time. Sasa haya ni mambo ambayo yakufikirika na inafanyika.
Sawa sawa.
Sasa nyinyi ambao mko huku ndio wa kutumia sisi ambao tuko kule wizarani. Jamani, tuko hapa lakini tunatakiwa sasa tu move tuje hapa.
Ndio.
Sasa hili tunafikaje pamoja? Tunatafuta njia, twende wapi, kwa nani, yupi, vipi tufike pale ambapo tunataka kwenda.
Ndio.
Kwa swala sio kuanza mwanzo. Mimi hili silipi umuhimu mkubwa.
Ndio.
Tunachotaka mimi kuona tuna progress, tunapiga hatua.
Hatukusimama pale pale.
Ndio.
Kwa sababu hata wewe na mie kama ingekuwa hatukukua, basi ungebakia kuwa tunanyonya maziwa kwenye chupa mpaka leo.
Ndio. Sasa.
Sasa tusimame katika utaratibu huo.
Sasa.
Tuwe tuna progress. Mengine yanakuja by nature, huwezi kuyazuia.
Ndio.
Lakini ya kimaendeleo inabidi uyapange, uyatekeleze, uyasimamie.
Ndio. Ndio.
Sasa haya ni mambo ambayo yangepaswa sote tuyafikirie.
Asante sana Katibu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, ndugu Ali Khamis Juma, na nafikiri tumeyasikia maneno yake kwamba tungekuwa hatukui basi tungeendelea kunyonya maziwa ya mama. Sijui kama tungekuwepo kwa sababu na wengine
Maana wasema lazima tuwe tunakuwa.
yeah.
Huku kunako nature huwezi ukazuia.
Yeah.
Usiku utakuwepo, asubuhi itakuja nyingine, you can't stop it.
Yeah.
Lakini kunako maendeleo lazima tupange. Tupange na tutekeleze. Sasa ule mfano tu ambao nasaba wake ni kwamba kama usipokuwa na maana ungebaki kule kule.
Yeah.
Lakini kwenye swala hilo huwezi ukazuia.
Yeah.
Kama huwezi kuzuia time isitembee, sasa na maisha huwezi kuyazuia.
Ndio. Sasa.
Lakini kunako maisha ya aina hii huko ndio kupangwa na kutekelezwa mambo ambayo tumeyapanga.
Ndio. Ndio.
Na mnasaba wake ni kwamba tunataka tufike pale. Tunafikaje pale?
Ndio.
Tunapanga kitu kimoja kimoja. Nani atatusaidia? Nani atafanya nini?
Ndio.
Kwa sababu hapo ukiangalia kila mmoja na kazi yenu nyinyi.
Ndio.
Kazi hizi hafanyi mtu mmoja.
Yeah.
Umeona? Kwa kila mtu ana wajibu wake. Na wajibu unapotekelezeka kwa ufanisi, maana kazi inakuwa nzuri.
Asante sana. Sisi tuna msemo wetu hapa tunasema pamoja tunaweza. Maanake tukishirikiana basi jambo litakwenda. Baada ya hapo nafikiri ujumbe tumeusikia, watendaji sote tukiongozwa na mkurugenzi wetu kwamba tufanye kazi kwa mashirikiano na kila mmoja ajijue jukumu lake ili hili jambo lende. Asanteni kwa kunisikiliza.